Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana katika mwendelezo wa ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake Oscar kutoka Ivory Coast. Na hii ni sehemu ya 5. Oscar alikuwa mkuu wa wachawi, lakini pia alikuwa illuminati wa ngazi ya juu, cheo cha 5 kutoka kwa shetani nchini kwake. Pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika, lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, amekwisha okoka. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunifuatilia katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa Promover, Promover TV. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli, sio simulizi za kutunga. Karibu sana na ubarikiwe sana unapoendelea kufuatilia. Asante. Nilikuwa mwabudu shetani wa cheo cha juu wa 5 nchini Ivory Coast. Kusudi la ushuhuda wangu ni kwamba upate kujua jinsi adui anavyofanya kazi. Anaongeza kasi ya operesheni yake dhidi ya ubinadamu. Mara nyingi sana hata leo ninaweza kuhisi wimbi la nguvu na hatua yake angani. Ninahisi uharaka katika nafsi yangu. Nimekuwa mshetani kwa miaka 21 na nimesababisha uharibifu mwingi. Ninajutia uharibifu huu na uliniumiza. Mimi nilikuwa mtoto nilipoanzishwa katika uchawi. Ingawa baba na mama yangu walikuwa waamini, walikuwa vipofu kiroho. Una wajibu juu ya watoto. Umewazaa duniani, lazima uwaombee watoto wako. Nilipewa jukumu la kuharibu watoto. Kwa hivyo, ni lazima uwaombee watoto wako ili kuwalinda dhidi ya uchawi. Je, kweli unajua hali ya kiroho ya watoto wako? Kuna upofu na ukosefu wa maono ya kiroho kati ya watoto wa Mungu. Hata hivyo, kadri unavyotumia muda mwingi katika maombi, Bwana atafungua ufahamu wako na utambuzi, na utajua jinsi shetani anavyoingia ili adui asiwe na faida kwako. Moja ya kazi tuliyokuwa nayo makanisani ilikuwa ni kuhakikisha kwamba macho ya kiroho ya watoto wa Mungu yamefungwa. Tulifanya kazi ili watoto wa Mungu wabaki vipofu. Hawapaswi kuuona ulimwengu wa roho. Tulipigana vikali dhidi ya karama ya maono na ufunuo. Ndugu yangu, mtoto wako anaweza kuwa mchawi. Kwa kuwa wewe ni kipofu, hutaona. Wakati kitu cha uchawi kinapokuja nyumbani kwako, hautahisi. Zamani nilikuwa nikiona Wakristo wakiwa wamevaa mikanda ya nyoka. Kwa kweli, tulikuwa tukibuni mikanda ambayo ilikuwa nyoka katika ufalme wa majini. Tulikuwa tunawaletea madukani, hata watoto wa Mungu walikuwa wananunua. Kwa kuwa hawaongozwi na Roho wa Mungu, wananunua nyoka hizi za mikanda kwenye maduka. Viatu vya gharama kubwa zaidi duniani vinatengenezwa kutokana na ngozi ya binadamu. Kwa sababu ya kukosa maono ya kiroho, unakula, unawapenda na kuwaamini wale wanaopanga njama dhidi yako mahali pa kazi, shuleni na kazini. Maombi makali yatasababisha mizani kwenye macho yako kuondolewa. Kuna mgongano wa kweli. Popote alipo Mkristo, shetani atatuma mawakala wake.
Wakristo watakabiliwa na upinzani na uovu hautawaacha peke yao kwa sababu wao ni Wakristo. Lazima uwe na maisha ya maombi. Vita haiepukiki. Mtindo wa maisha wa kutoa unamaanisha maombi mbele za Mungu. Ndugu yangu, tulikuwa tunapigana na utoaji na ukarimu kati ya watoto wa Mungu. Kusamehe kunamaanisha mengi katika ulimwengu wa roho. Kuna sauti katika kutoa, na kutoa kwako, kadri unavyotoa ndivyo utoaji wako unavyozidi kuwa maombi mbele za Bwana. Utalindwa katika mali yako kwa sababu ya utoaji wako. Sadaka yako inazungumza kwa ajili yako mbele za Bwana. Lakini pia ndoa ya waumini wawili wa kiroho ni sheria iliyokatazwa na ni sheria ya kishetani ambayo tulipaswa kuzingatia, kwa maana tulitakiwa kuwazuia waongofu wa kweli na waumini wa kiroho kuolewa, kwani wawili hawa wanapoungana ili kusali ni hatari sana. Watu wawili wanapokusanyika ili kumwomba Mungu jambo hawatazuilika. Hivyo shetani ametuamuru tuwazuie waamini wawili wa kiroho wasikusanyike pamoja katika ndoa. Tulijitahidi kuwafanya Wakristo wa kimwili wafunge ndoa na Wakristo wa kiroho ili mmoja wao awe kikwazo kwa mwingine. Wanyonge watakuwa lango ili kuwafikia wenye nguvu zaidi. TV ni moja ya silaha za wakati wa mwisho ambazo adui ametengeneza. Watoto wa Mungu wanakabiliwa na kila aina ya mapepo wanapotazama sinema. Kila unapotazama sinema za vita, unakuwa wazi kwa pepo wa vita. Unapotazama sinema za vampires, unakuwa wazi kwa roho ya uchawi ambayo inaweza kuingia katika maisha yako. Unapotazama michezo ya maigizo, tamthilia za Kiitaliano na Brazili, tamthilia za mapenzi, unafunuliwa na roho za kupendeza. Katika sinema hizi watu hubusiana na kufunua uchi wao. Wakati watu hutazama sinema, unafunuliwa na mapepo ya ibada ya sanamu, kwa sababu wanaabudu miungu yao kila wakati kwenye sinema hizi. Unapotazama sinema hizi, unashiriki katika ibada ya miungu hii ya kipagani na unapokea roho ya wachawi. Shukrani kwa TV tulisababisha uharibifu. Kwa kuwa nilikuwa nikifuatilia watoto wa Mungu wakati wowote, ukiangalia sinema kwa masaa mawili wakati wa kupoteza muda, nilikuwa nikiiba na kutumia nguvu zako. Matokeo yake unakosa nguvu ya kuomba na kusoma Biblia. Ndugu yangu, wakati wowote watu wa Mungu wanapoenda kutazama mpira wa miguu nyumbani au katika viwanja vya umma, nilikuwa nikiwafuatilia, nilikuwa nikiruka angani na kuangalia majibu yao wakati wa mchezo. Wakati watoto wa Mungu wanakaa kutazama mchezo wa mpira wa miguu au mchezo wowote, kazi yangu ilikuwa kuangalia hali yao ya mihemuko na athari. Ndugu yangu, adui anakufuatilia kwa usahihi na undani popote uendako na popote unapopita. Anatafuta ukosefu wa umakini na ujinga katika maisha yako. Unapotafuta kutazama michezo, nilikuwa huko kufuatilia ishara yako, majibu yako, msisimko wako na hasira na furaha pia. Na kila wakati ulipopiga kelele kusherekea, ningekamata nguvu iliyotolewa hewani inayoitwa etha. Mashetani hukamata na kujilisha wenyewe na hisia hizi wakati unaziachilia. Wakati wowote watu wanapiga kelele kwa kufadhaika au furaha, kulikuwa na mkusanyiko wa nguvu ya ndani isiyo ya kawaida. Unapoachilia hasira, nitaingia kusababisha uharibifu katika maisha yako. Kwa upande mwingine, lazima tuelewe kuwa wachezaji wa mpira wa miguu wako kwenye Freemason na wako kwenye makubaliano na mapepo. Unapowaunga mkono na kupiga makofi kwa ajili yao, wewe upo nje ya mapenzi ya Mungu.
Je, unawezaje kudai kuwa uko dhidi ya uchawi wakati upo na wachezaji ambao ni Freemason na wako kwenye agano na mapepo? Wewe sio tofauti na wachawi na shetani. Kila mmoja wa wachezaji hawa maarufu ana pepo. Watoto wa Mungu lazima wafumbue macho, shetani anakuja. Hawezi kupigana na wachawi kanisani na kuwa msaidizi wa wachezaji wa mpira ambao ni mashetani. Wakati wowote goli linapofungwa kwenye mchezo, wakati watu wanapiga kelele kwa nguvu zao zote, mapepo huhudhuria michezo ya mpira wa miguu kwa nguvu. Wanakusanya nguvu ya ndani ya watu iliyotolewa na umati wa watu, kwani wachezaji wa mpira walitia saini agano na mapepo. Wakati wanafunga mabao, watu wanapiga kelele. Matokeo yake, mapepo haya yatakusanya nishati ya watu kama malipo. Pepo hawa wanaendeleza mpira wa miguu na joka hulishwa na nguvu hizi za ndani. Wakati wowote mchezo wa mpira wa miguu unachezwa, kila wakati kuna mapepo yaliyokusanyika kwa ajili ya kukusanya nishati. Wakati mwamini anaangalia mpira wa miguu, atakuwa chini ya uchunguzi na ufuatiliaji ili kuangalia ikiwa atatoa hisia za hasira au kiburi na kumpiga risasi na mishale. Ndugu yangu, wakati wachawi wanapofanya mikutano, hufanywa zaidi katika ardhi ya kawaida, katika maeneo yaliyotengwa kama makaburi, misitu na milima na maji. Pia hufanya mikutano katika maeneo kama vile shule. Wanapokusanyika katika maeneo haya, mara tu wanapokusanyika, wataanza kuongea na vitu vinne vya dunia na kuchukua vitu hivi. Kawaida husema kwa ardhi, tunakuamuru ardhi uwe chini yetu. Wanasema kwa hewa, tunakuamuru uwe chini yetu. Wanasema kwa maji, tunakuamuru uwe chini yetu. Wanasema kwa moto, tunakuamuru uwekwe chini yetu. Baada ya kuchukua udhibiti wa vitu vinne vya dunia, watajaribu kudhibiti milango 12 ya mji. Nataka kukujulisha kuwa katika ulimwengu wa roho, kila mji, jiji na kijiji kina milango 12. Ndugu yangu, wakati unakaa katika mji mpya au nchi, kwanza kabisa lazima uamuru na kudhibiti mambo manne ya dunia, na lazima udhibiti milango 12 ya mji. Lazima kudhibiti pembe nne mraba, mzunguko na kipenyo cha mazingira yako. Kila moja ya pembe nne za mraba karibu na eneo lako zina milango mitatu na milango mitatu iliyozidishwa na pembe nne za mji na miji ambapo unaishi, sawa na milango 12. Katika Ufunuo 21 mstari wa 12 hadi 14 inasema, na alikuwa na ukuta mkubwa na wa juu, na alikuwa na milango 12 na milango 12 malaika, na majina yaliyoandikwa juu yake, ambayo ni majina ya makabila 12 ya wana wa Israeli, kwenye milango mitatu ya mashariki, kwenye milango mitatu ya kaskazini, kwenye milango mitatu ya kusini, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa misingi 12, na ndani yao majina ya mitume 12 wa Mwana-Kondoo. Adui atakapofika mahali, atajaribu kudhibiti vitu vinne vya dunia na milango 12 ya mahali hapo. Na wakati wowote watoto wa Mungu wanapofika katika mji, wakati walishindwa kumiliki ardhi ambayo ni pamoja na vitu vinne vya dunia na milango 12 ya eneo hilo, hawatashinda kwa sababu eneo limetiwa muhuri. Hii ndiyo sababu watoto wa Mungu wanashindwa na kubadilisha mji. Wanashindwa kudhibiti mahali na wanashindwa kuweka kila kitu kwa mamlaka yao, na huishia kuacha jiji wakidai kuwa hakuna kinachofanya kazi. Bado Biblia inasema katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6 kwamba kila mahali ambapo mguu wako utakanyaga, je, nimekupa kama nilivyomwambia Musa, kutoka nyikani na Lebanoni hii hadi mto mkubwa, mto wa Eufrate, nchi yote ya Wahiti Na bahari kubwa kuelekea jua linakoanguka itakuwa pwani yako. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakuwa na wewe. Sitakushindwa wala kukuacha. Kuwa na nguvu na ujasiri mzuri. Kwa watu hawa utagawanya kwa urithi wa nchi ambayo niliapa kwa baba zako kuwapa. Wakati wakala wa adui ataingia katika kijiji au jiji, atapeleka pepo 12 haraka mbele ya kila lango la jiji au kijiji. Kwa hivyo lazima uongeze nguvu yako ya mgomo ili kutawala milango 12 ya jiji. Wakati adui ameshindwa, atatafuta uimarishaji na kwa uboreshaji. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli sura ya 48 mstari wa 31 hadi 34, na milango ya mji itakuwa baada ya majina na makabila ya Israeli. Milango mitatu kaskazini, lango moja la Reubeni, lango moja la Yuda, lango moja la Lawi, na upande wa mashariki 4500, na milango mitatu, na lango moja la Yosefu, lango moja la Benyamini, lango moja la Dani, na upande wa kusini hatua 4500, na milango mitatu, lango moja la Simeoni, lango moja la Isakari, lango moja la Zebuluni. Upande wa magharibi 4500, na milango yao mitatu, lango moja la Gadi, lango moja la Asheri, lango moja la Naftali. Katika ulimwengu wa shetani tulikuwa tukifanya kazi na muziki. Kuna muziki wa ulimwengu na muziki wa Kikristo. Mashuhuri wote wa muziki katika pwani ya Ivory ni mashetani. Kwa mfano, mwimbaji mmoja ni shetani. Anatoa dhabihu za wanadamu na kunywa damu zao. Sote tunakumbuka wimbo wake wa Mizimu Inazunguka Nawe. Mwimbaji mwingine ni yule aliyeimba juu ya Sula Laila, pia ni shetani, kwa sababu Sula Laila ni malikia wa majini, yani pepo. Yeyote anayetaka kufanikiwa katika muziki wa ulimwengu angehitaji kugeukia uchawi, kwani kuna mashindano mengi. Isipokuwa unafanya maamuzi. Kwa kuwa una talanta za muziki, utatolewa na wanamuziki wenzako, na nyota yako na talanta yako itaibiwa. Ili kutambuliwa kitaifa, itabidi kutoa dhabihu. Watu mashuhuri wote wa Ivory Coast ni wanashetani. Mmoja wa waimbaji wa kitaifa ambaye pia aliamua kufanya uchawi alienda kuhudhuria mkutano wa Luciferian huko Amerika, na alirudi na nguo ya ndani ya mwanamke inayoitwa kamba. Ilitolewa mpya ili kuwadanganya wanawake. Kimsingi nguo hiyo kamba imelaaniwa. Ni uvumbuzi wa nguo za majini. Leo hii wanawake wengi wamevaa nguo hiyo aina ya kamba, bado imelaaniwa. Mwimbaji huyu ambaye alileta kamba kwenye pwani ya Ivory Coast huvaa vazi fupi la chini na kujifunua. Hii nguo ya ndani kwa jina kamba ni ile nguo ya ndani ambayo imeficha tu sehemu ya mbele ya maumbile ya mwanamke, huku sehemu nyingine zilizobaki zikiwa ni kamba tu zilizofungwa. Unaposikiliza muziki wa kidunia, pepo ambaye yuko katika agano na mtu mashuhuri wa muziki ataonekana nyumbani kwako. Kuna pepo kila mahali ulimwenguni. Wakati pepo huyu ataonekana ndani ya nyumba yako, ataiba nyota yako na atamkabidhi mtu mashuhuri wa muziki. Tulikuwa tukifanya kazi ili kusababisha watoto wa Kikristo kucheza muziki wa kidunia kwenye simu zao na laptop. Wakati wowote watoto hawa wanapocheza muziki wa kidunia kwenye simu na laptop, mapepo walialikwa na kutua majumbani mwao. Muziki wa kidunia huvutia pepo majumbani mwako. Mashetani hawa wataiba neema yako na nyota yako ili kuikabidhi kwa mtu mashuhuri wa muziki. Walakini wakati wowote watoto wa Mungu wanapocheza muziki wa Kikristo, niliona malaika wa Mungu akiunganishwa na wimbo unaotua karibu nao. Unaposikiliza nyimbo za ibada na sifa ambazo zimevuviwa, niliona malaika wa Bwana akishuka. Hautamuona, lakini nilikuwa nikimuona, kwa maana Nilikuwa nikiwafuatilia watoto wa Mungu. Unapoamka asubuhi na unacheza nyimbo za ibada na sifa, niliona malaika wa Bwana akishuka na kusafisha nyumba kutokana na shughuli za uchawi zilizotokea usiku wakati umelala. Ni hatari wakati Mkristo akisikia mziki wa Kikristo uliochochewa kwa malaika aliyeunganishwa na mziki atakaposhuka. Kwa upande mwingine, wakati wowote unapocheza muziki wa kidunia, pepo atashuka nyumbani kwako. Lazima usikilize nyimbo za ibada na watoto wako nyumbani kila wakati. Kwa maana wakati wowote watoto wanapojifunza kuimba nyimbo za ibada, ni hatari katika ulimwengu wa roho. Wakati watoto wanaimba, hata kwa shida, malaika wa Bwana hushuka. Lazima tuwape watoto kujifunza kuimba nyimbo za ibada. Ninawajua watoto ambao walikuwa wameharibu wachawi na uchawi kwa sababu tu ya nyimbo za ibada. Kwenye kijiji changu kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa akiimba wimbo maarufu wa ibada kila asubuhi wakati anaamka. Malaika wengi wa wachawi waliogopa kuja karibu na mtoto huyo. Mmoja wao aliyejaribu kuvunja eneo la ulinzi wa mtoto aliuawa. Hakuna mtu anayeweza kuja dhidi ya mtoto huyo. Nakumbuka nilikuwa bado mchawi wakati huo, lakini sikuwa na nguvu dhidi ya mtoto huyo, kwani alikuwa akiimba nyimbo za ibada kila siku. Ndugu yangu, unapojenga maisha ya sifa za kibinafsi na kuabudu, adui atakandamizwa na utumwa wa maisha yako utaanguka. Kwa maana Bwana anakaa katikati ya sifa za watu wake. Watu wa Mungu wanashindwa kuelewa nguvu ya sifa za kibinadamu na ibada katika kujitolea kwa kila siku. Tulijua kuwa mtu yeyote atakayethubutu kumwondoa yule mtoto atakabiliwa na kifo. Kwa hivyo tulikubaliana juu ya mkakati ambao ulikuwa wa kusababisha wazazi wake wasimpeleke tena kanisani, kwa sababu wazazi wake walianza kumwacha nyumbani wakati wakienda kanisani. Mtoto huyo alikuwa wazi kwa muziki wa kidunia na hakuwa na nguvu tena, kwa kuwa alianza kuimba muziki wa kidunia badala ya nyimbo zile za ibada na sifa. Pepo anayesimamia muziki wa kidunia anaitwa Baphomet. Yeye siyo mwanamume wala mwanamke. Wasanii wengi wameunganishwa na pepo huyu. Wakati nilikuwa bado ni mshetani, watu mashuhuri na wasanii wengi walikuja kuniona. Walikuja kutafuta sifa na umaarufu. Walipokuja kwangu, niliwapeleka kwenye mto kukutana na joka la bahari linaloitwa Dracula. Nilikuwa nikimwabudu pepo huyu. Watu wengi wamesikia jina Dracula kwenye sinema. Ni jina la joka la bahari ambalo nilikuwa nikitumikia kwa kuwa nilikuwa na agano naye. Kuna pepo dragons katika misitu, kuna dragoni wa jangwa na dragoni wa milima. Joka kubwa liko mbingu ya pili, na Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 4, na ishara nyingine ilionekana mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu akiwa na vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 kwenye vichwa vyake, na mkia wake ukatoka sehemu ya tatu ya nyota za mbinguni na kuzitupa ardhini. Na joka lilisimama mbele ya yule mwanamke kuwa karibu kuzaa, ili wakati yeye huzaa mtoto wake. Wasanii hawa walikuwa wakitia saini makubaliano na joka la bahari ili kuwa maarufu. Nakumbuka baada ya kubadilika, miezi mingi baada ya kuacha ushetani, joka la bahari alionekana kwangu kudai roho yangu. Alipojitokeza alisema, bado wewe ni wangu, kwa sababu una kitu ambacho ni changu, ambacho ni kiunga kati yako na mimi. Niliposikia haya nilishangaa. Nilikuja kuelewa kulikuwa na kiunga ambacho kiliniunganisha na yeye, ambacho kilipaswa kuvunjika. Haraka niliendelea kufanya wiki ya kufunga na kuomba ili kuvunja kiunga hicho. Ndugu yangu, Wakati pepo yuko mwilini hataondoka ikiwa kuna uhalali. Yeye hutegemea kitu ambacho kinamwezesha kukaa. Wakati wowote waimbaji hawa walihitaji sauti kubwa, walipokea nyoka wa vichwa vingi ambavyo vinawawezesha kubadilisha sauti zao wakati wanaimba. Katika mziki wa kidunia, watu mashuhuri hualika mapepo kwenye nyimbo zao na mapepo huimba katika nyimbo hizi. Nilikuwa kwenye vita vya milele dhidi ya watoto wa Mungu. Nilikuwa nikiwafuatilia na kuwaangalia ili kupata hatari katika maisha yao. Mara ya mwisho nilisema ili kuingia kanisani wakati wa ibada, niliwezeshwa kufanya hivyo wakati mwanamke anakuja kanisani na mapambo, zikiwemo zile suruali zinazoitwa suruali za kike. Wakati mwanamke anakuja kanisani na mawigi, nilikuwa naacha mwili wangu ukiruka angani na kuingia kwenye wigi ili kuingia kanisani. Wakati ninakaa kwenye kope zako, wigi lako au suruali unayoiita suruali ya kike, hata ikiwa una moto, sikuweza kuathiriwa kwa sababu ya mali ya adui, na ningebaki pale pale kwenye pambo lako. Katika wakati wa mwisho, shetani amekuja na nguo ambazo zinafunua mwili wa mwanamke. Kwa hivyo wanawake wengi hutembea nusu uchi barabarani. Roho chafu inayosababisha wanawake kutembea uchi ni mungu wa uasherati. Lilith ni pepo wa kike hatari wa usiku ambaye ni mpenda ngono na anayebeba watoto gizani. Katika vita hii ya milele dhidi ya watoto wa Mungu, tulikuwa tunatumia maji kama silaha ili kuingiza maji katika mji wetu. Tulikuwa tukimwita mungu wa maji anayeitwa Semiramis, ukoo wa Noa, ambaye hutumia densi ya kichawi ili kuwashawishi watu. Alitia saini ya agano na shetani kwa kutokufa. Anamtumikia shetani chini ya maji. Leo hii katika kanisa la Kristo, wachungaji wanaadhimisha siku ya mama, lakini hakuna mahali popote kwenye Biblia. Wakati tulipokuwa kwenye vita dhidi ya watoto wa Mungu, tulikuwa tukiingia katika makanisa ambayo husherehekea siku ya mama, na hakuna malaika waliweza kutuzuia. Wakati tunaingia siku hiyo, tulikuwa na ardhi, hewa na mimbali, na tulikuwa tukisonga kwa uhuru kwa sababu hakuna malaika waliokuwepo. Sherehe hii ya siku ya mama imewekwa kwa malkia wa bahari, Semiramis wa siri. Picha ya yule mwanamke na mtoto ni ile ya Semiramis na mtoto shujaa. Siri hii ilikuwepo katika Biblia. Alikuwa malkia wa dola ya Ashuru. Mwanamke alikuwa mfalme anayeshinda. Wakati wowote kulikuwa na vita na ushindi. Alikuwa akifanya uchawi ili kushawishi jeshi linalopigana. Ili kumshawishi adui, alikuwa akicheza kama mwanamke anayechezea tumbo, akifunua tumbo lake na kuwachukua askari. Mwanamke huyo ambaye alikuwa mchawi alikuwa amesaini makubaliano na shetani kwa kutokufa. Alipokufa alipewa udhibiti wa sehemu ya bahari. Yeye ndiye malkia wa bahari. Ndugu yangu, leo hii nyama iliyosindikwa sana sio nyama ya wanyama bali ni nyama ya binadamu. Unapokula nyama ya binadamu unayonunua kwenye soko, inakaa ndani ya mwili wako badala ya kwenda nje. Wakati wa vita dhidi ya watoto wa Mungu, tulikuwa tukiangalia tumboni mwao ikiwa wamekula nyama ya binadamu, na ikiwa wangekuwa na kipande tumboni mwao, ilikuwa ni uhalali kwamba ilikuwa inatuwezesha kupooza maisha yao ya maombi. Nilisema kwamba ukuu unaosimamia chakula cha ulimwengu ni mungu wa kike Maya, ambaye angekuchambua vitani ili kuangalia ikiwa una nyama ya kibinadamu ili uwe na uhalali wa kuleta maisha yako ya maombi. Tunatumia nyama hii ili kupunguza maisha ya maombi ya watoto wa Mungu. Hatutaki watoto wa Mungu waombe kwa masaa mengi. Katika ulimwengu wa Astra nilikuwa na magari, ndege na helikopta, na wakati naenda kusafiri kwenye eneo la juu la anga na ulimwengu wa kishetani, moshi ulikuwa ukitoka kwenye injini yangu na kuingia katika nyumba za watu ambazo zilikuwa zimejaa moshi. Wakati watu wanavuta moshi huu wanaugua. Ndugu, popote unapoishi duniani, lazima uelewe kuwa kuna miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano. Kuna vifaa vya shetani kila mahali duniani. Kuna satelaiti zenye nguvu na za kishetani, rada na kamera zinazoonesha ulimwengu huu masaa 24. Siku moja nilikuwa nikipaa angani, niliona mfumo wa satelaiti wa ulimwengu wa kishetani katika ulimwengu wa roho. Nilitamani sana na nikaribie satelaiti hii isiyoonekana. Nilipokaribia, niliona vyombo visivyojulikana ambavyo vilionekana kama robot. Kwa kweli walikuwa pepo wa teknolojia wakifanya kazi katika satelaiti za shetani ambazo zinadhibiti dunia hii. Kuna mifumo ya mawasiliano iliyowekwa kila mahali katika ulimwengu huu. Wachawi hufanya kazi sana na miundombinu ya mawasiliano. Jeshi la pepo kwenye ardhi linashinda vita dhidi ya Wakristo, shukrani kwa mawasiliano na mifumo ya hali ya juu. Katika vita vya uchawi dhidi ya watoto wa Mungu, kila wakati kuna ufuatiliaji na uchunguzi wa Wakristo. Katika ulimwengu wa Astra wa kichawi, tulikuwa na mfumo wa simu wa juu wa shetani bora kuliko mfumo wa mwili katika ulimwengu wa mwili. Mara nyingi sana tulimpigia kila mmoja kwenye simu kama watu wa dunia. Mara nyingi katika mizozo ya wachawi nilipiga simu katika mnara wa kudhibiti kuuliza habari juu ya watoto wa Mungu. Ningepiga simu na kusema, mnara wa kudhibiti, nataka kujua ni wapi lengo katika wakati huu sahihi. Mnara wa kudhibiti kazi ya uchunguzi ni kama kituo cha polisi au uchunguzi. Mara nyingi wangeniambia, kamera na rada inaonyesha kuwa Mkristo aliyelengwa na wewe ni baada ya kwenda sokoni. Kwa wakati huu yuko kwenye basi kwenye barabara kuu inayoenda sokoni. Wakati nilipofahamishwa juu ya eneo la mwamini niliyemlenga, tulikuwa tukikimbilia kupeleka mitego. Mara nyingi tutaweka mbele ya wauzaji ambao ni wachawi ili anunue kutoka kwa wauzaji hao watumwa wa shetani. Wakati mnara wa kudhibiti ulinifahamisha kuwa yuko kwenye basi inayotembea, ningejaribu kuweka mwamba mbele ya basi kusababisha ajali. Ninapofahamishwa kuwa alikwenda kumtembelea dada, ningefanya kazi kumshawishi dada huyo ili uanguke katika uasherati naye. Ndugu yangu, ninajaribu kukuambia kuwa uko chini ya uchunguzi na unafuatiliwa na rada, kamera na mifumo ya uchunguzi wa adui. Wakati wowote ukiacha nyumba yako ili kwenda nje katika jiji, kuna roho zisizoonekana zinakufuata. Kuna mawakala wa akili, na maanisha kuna roho zilizo na uchafu kila mahali, hata kwenye miti. Popote unapoona antena ya mawasiliano katika jiji, shetani pia alikuwa akiweka antena zetu kando ya simu yoyote, na ujumbe ulioutuma kwa marafiki na familia ulinakiliwa na kurekodiwa katika mfumo wetu. Wakati wowote unapopiga simu, huenda kwanza kwenye seva kuu ya ulimwengu wa shetani kabla ya kumfikia mlengwa wako. Ni Wakristo wa kweli tu ambao wanaongozwa kwa maisha ya kufunga na kuomba ndio ambao husababisha mfumo wa shetani kupasuka. Wakati wanapiga simu, hatuwezi kusikia simu yao na kuwaona kwenye kamera na rada. Kila kitu kinaangaliwa kukusanya akili juu ya watoto wa Mungu ili kupeleka mitego. Mungu akubariki sana. Tutaishia hapo katika msimu huu wa kwanza wa ushuhuda huu, ushuhuda wake Oscar kutoka huko Ivory Coast. Hapo ndipo itakuwa mwisho kwa sasa. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, sio simulizi za kutunga. Kwa sasa Oscar ni mtumishi wa Mungu, amekwisha okoka. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga akishirikiana na Catherine Mfinanga. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri.
Lakini mhariri wa sauti katika ushuhuda huu aliyesababisha umepata sauti ikiwa vizuri kabisa, yeye anaitwa Eric Audax. Kumbuka unaweza kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kama una maoni, una maswali, una mapendekezo, unahitaji maombi ama msaada wa kiroho, au pengine unahitaji kutoa sadaka yako ili kuchangia kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Kumbuka pia kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, na hakika utabarikiwa sana. Tuishie hapo kwa leo. Tafadhali tukutane katika ushuhuda mwingine. Nikutakie siku njema na ubarikiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.